Mwimbaji star Zuchu ameonyesha kuumizwa na kuchukizwa na hata kutaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuingilia kati hili swala la binti ambaye alifanyiwa kitendo ambacho kimewakwaza watu wengi, kitendo ambacho kimeonekana sio cha kiungwana. Na hii ni kutokana na kuingiliwa na wanaume watano, kisha baadaye video zikasambaa mtandaoni, huku watu wengi wakilaani sana kitendo hicho. Hasa Zuchu kupitia Instagram yake akasema haki itendeke kwa huyu binti, watuhumiwa tuone wakiwa wamekamatwa. Maneno tupo hayatoshi, unyama waliofanya wao kufichwa na kuwa protected. Tunaomba serikali ionyeshe mfano kwa hawa, hao ni wauaji, ukatili wa kijinsia sio ujanja. Huyo ni Zuchu ambaye ameandika mtandaoni kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na kila mtu amekuwa akitoa maoni yake. Watu wengi wameonyesha kulaani, kuchukizwa na wakitaka serikali iweze kutolea kauli, lakini pia sio kauli, watu hao waweze kuhukumiwa kwa kile ambacho amekifanya. Sasa ukiachana na Zuchu, pia Shilole naye aliposti, aliandika mtandaoni akitaka akisema ya kwamba anatamani kuona haki inatendeka kwa binti huyu. Na kwa taarifa ambayo imetolewa mchana wa leo, ambayo imetolewa na jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi Dar es Salaam, ameeleza kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwadhibiti watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa ambazo zimekuwa zina uongo, yani kuzusha. Kama kuna taarifa ambayo ilitoka ikionyesha, ikieleza kwamba kuna familia ya yule binti wamefariki, mara yule binti amejiua na nini, kitu ambacho hazikuwa taarifa za kweli. Hivyo kamanda wa polisi kimkoa Dar es Salaam ameweza kutoa tamko ya kwamba kuna baadhi wamekamatwa kwa kutoa taarifa za uongo, na si kitendo kizuri wao kuendelea kutoa taarifa ambazo sio za kweli, kwani kimeendelea kuleta mtafaruku na kuibua tension ambazo huenda zikawa pia sio nzuri kwa hiyo familia.
Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, mtu ambaye amefuatiliwa na kukamatwa ambaye amejulikana kwa jina la Amosi Lutakilemberwa Luiza mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Tegeta Wazo Kinondoni, amekamatwa kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa binti huyo ambaye shauri lake linachunguzwa amekutwa tayari amepoteza maisha kwa maana ya kufariki wakati shauri lake likiwa linachunguzwa. Taarifa hizo ambazo zimetolewa na mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina Luiza, ambazo amezirusha mtandaoni mwezi huu wa Agosti, baada ya kufuatiliwa zimebainika ni za uongo, za ukweli, zenye lengo za kuzusha taharuki kubwa na kuingilia masuala ya kiuchunguzi. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za makosa ya kusambaza taarifa ya uongo kuwa binti huyu ambaye ni mlalamikaji katika shauri ambalo linachunguzwa la kufanyiwa vitendo vya kikatili vya kubakwa na kulawitiwa kama taarifa zilivyotolewa za awali, yuko hai na si kweli kama mtuhumiwa huyu Amosi Lutakulembera Luiza mwenye miaka 54 kama amevyozungusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kujiepusha na kutoa taarifa za uongo ambazo hawana uhakika nazo, kwani kufanya hivyo ni kosa. Lakini jeshi la polisi litaendelea kuheshimu katiba kwa watu wanaotumia vizuri haki yao ya kikatiba ya kutoa maoni, lakini maoni ambayo yanakwenda sambamba na sheria na hayakinzani na sheria, au ibara hiyo ya maoni haitumiki vibaya kwa kupotosha umma au jamii na kutoa taarifa ambazo zinajenga taharuki. Jeshi la polisi linaahidi kuendelea kutoa ushirikiano na kuwapa ushirikiano watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitusaidia kutupa taarifa mbalimbali za kweli ambazo zimeendelea kusaidia kuliweka jiji la Dar es Salaam salama, ambalo limetuwezesha kuweza kuwafikia Watuhumiwa wa vitendo vya kihalifu kabla hawajatenda makosa. Na huo ndio mkakati wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazuia zaidi vitendo vya kihalifu kuliko kupambana navyo.